Karibu sana mtazamaji wa SQF TV katika habari za magazeti. Leo ni Oktoba 21 na tukumbuke kwamba siku ya jana jamani, tumekamilisha masuala yote ya uandikishaji kwa ajili ya kupiga kura kwa ajili ya kuchagua viongozi wa serikali za mitaa. Kwa hiyo siku ya jana ilikuwa ndio siku ya mwisho, lakini tusubirie Novemba 27 kwenda kuchagua viongozi ambao ni sahihi, ambao tunawapenda na tunatamani kabisa watuongoze.
Mm.
Karibu sana katika magazeti, uko nami Pendo Gorton, lakini nipo na ndugu yangu hapa.
Alitoa Zatogolani Alvin, na siku ya leo ni Jumatatu, tunaita Blue Monday.
Ni Blue Monday kwa kweli.
Ehe.
Katika gazeti la Majira panasema kamishna TRA atimiza siku 100 akiainisha mambo 10 ambapo ni ya kufanyia kazi.
Mhm.
Amshukuru Rais Samia kumwamini, asisitiza ushirikiano mzuri wa walipa kodi. Habari hii unapata katika ukurasa namba 4. Tumeona watu kule wamejisacrifice sana kwa sababu kila mmoja anahakikisha anatoa kodi kwa ajili ya kuendeleza taifa letu.
Mm, mm, mm,
Kwa hiyo yoyote yule anayefanya kazi, jamani, hatujaona zile pilika pilika za watu kufunga funga maduka. Watu wamejitahidi kadri wawezavyo watoe kodi kwa wakati.
mhm,
Lakini pia katika gazeti hili la Majira anasema waziri mkuu mstaafu Pinda akoshwa na SADC. Habari hii unapata katika ukurasa namba 4 katika gazeti la Majira.
mm.
Lakini pia maboresho ya NIDA sasa yaanza kunoga. Una hivi una NIDA wewe?
NIDA ninayo, kitambulisho cha NIDA ni cha muhimu sana.
Ni cha muhimu sana kwa sababu sasa hivi unaambiwa hata kama unataka kuomba kazi unaulizwa una NIDA wewe?
Mm. Una NIDA?
Maana lazima ukifungua
Una uraia? Yaani kwa lugha fupi tu ni kwamba je, tunakutambua?
una uraia. Kupitia NIDA tunatambulika. Bado nafasi zipo, si ndio? Ni wewe tu kwenda kuchukua fomu yako ile unajaza kwa usahihi, unapatanisha kila kitu ambacho kimeainishwa pale, unapeleka, unasubiria muda mchache, unapewa kitambulisho chako.
Kabisa kabisa.
Muda upo jamani, umetimiza dakika 18, anza sasa. Uende ufuatilie ule ni uraia wako. Popote unapoenda lazima uwe na namba ya NIDA. Katika gazeti hili la Majira anasema kwamba wiki ya huduma za fedha kufungua fursa kwa wananchi.
Mhm. Mm, mm, mm.
Huduma kwa fedha wazielewa wewe mwanangu?
Nafahamu hii wiki mabenki yote ni wanasherehekea wiki ya huduma.
Unazielewa?
Tumetoka katika wiki ya huduma kwa wateja, sasa tumeingia kwenye wiki ya huduma kwa fedha.
Yes.
Ah.
Ambapo hapa NMB anasema ya kwanza duniani kuzindua mfumo wa lipa kwa QR link.
Mhm. Unaskani tu mambo yanaenda.
Naskani mambo anaenda fresh. Ni baya jamani, dunia imeshakuwa kijiji, si ndio?
Dunia kiganjani sasa hivi.
Kiganjani kabisa. Karibu na gazeti hili la
Mimi leo nagusa gazeti la Uhuru na siku ya leo Uhuru anatimiza miaka 63
Wow, kwanza pongele kwao, ngoja tuwapongeze kidogo.
ya ukweli daima.
Ukweli daima. Miaka 60, 63.
63, sio 60, 63.
Parefu.
Ni parefu.
Mwanangu ulikuwa bado hujazaliwa hata.
Kwa kweli gazeti la Uhuru tuwape pongezi lao ya kutosha.
Ndio.
Kwenye gazeti la Uhuru anasema wabunge wanawake wampigia chapuo Rais Samia au 2025.
Wamejiandaa kabla ya siku hazijafika.
Kabla hajafika.
Mapema.
Hii tunaipata katika ukurasa namba 2, lakini ukurasa namba 3 anasema kishindo uandikishaji daftari la mkazi nchini.
Yes. Kishindo kweli kweli.
Ni kishindo haswa. Pichani hapa namuona Waziri Mkuu Majaliwa Kassim Majaliwa, na katika maelezo anasema mikoa ya Tanga, Pwani, Mwanza, Dar es Salaam na Dodoma yaweka rekodi ya aina yake. Waziri Mchengerwa awasisitiza wasimamizi kuzingatia sheria na kanuni za uchaguzi.
Ndio.
Hili ni jambo la msingi sana, na ndio maana walitoa semina mapema kabisa. Ili kama kuna lolote basi uwe tayari kwa ajili ya kusimamia uchaguzi.
Ndio.
Lakini sehemu ya mwisho anasema avitaka vyombo vya dola kusimamia amani katika uchaguzi huo wa serikali za mitaa.
Ndio, ni masuala tu ya kujiandaa vyema jamani.
Ni kujiandaa vyema kabisa. Lakini tukiangalia hapa anasema NMB yazidi kuweka rekodi ya ubunifu.
Si ndio?
Ikiwa rekodi ile panya watia hofu wakulima wa mpunga. Tumefikiwa ndugu yangu, tumefikiwa. Sisi wakulima wa mpunga bwana na panya tuna ugomvi sana.
Panya hataki kuelewa.
Na panya wanapenda sana kwa sababu kile chakula ni kilaini, kizuri, kitamu. Mpunga bwana ni mtamu sana.
Kwa hiyo
Sasa panya wakikutana na sehemu ambayo ina mpunga, wanafurahi.
wanavuruga vuruga kila kitu.
Yaani utakuta gunia lako limetobolewa vizuri kabisa.
Panya jamani.
Basi panya.
Wanaturudisha nyuma kimaendeleo.
Wenzetu kule wana utaratibu, wana kitengo kabisa cha wanyama. Na wanyama korofi wote, kuna simu inapigwa, Watu maalum wanakuja wanawakamata wale wanyama wakorofi, wanaenda kuwaweka mahali salama.
Wanaye.
Sijajua Tanzania ni nini tunatamani tukifanye, lakini tuweke changamoto.
Kwa wanyama wote wakorofi akiwemo wapanya wa kwanza. Katika gazeti la Mwananchi hapa nasema pazia la fungwa, ambapo 81% katika serikali katika uandikishaji wa serikali za mitaa, kwa 81% walau wananchi tumejitokeza kwa wingi kwenda kujiandikisha. Jamani, mimi naamini tutaenda kuchagua viongozi ambao ni sahihi na bora kwetu. Lakini danadana kukamilika kwa ujenzi wa MV Mwanza. Unajua wewe unajua MV Mwanza wewe?
MV Mwanza imepigiwa kelele tokea muda sana.
Umeshapanda wewe?
Bado ile inajengwa.
Ushaipanda lakini ile ya before.
Mwanzoni kabisa kulikuwa kuna mwanzo kuna meli nyingi sana. Kuna MV Sengerema.
Nimesema umeshapanda MV?
Nimepanda MV Sengerema, nilikuwa navuka kutoka Mwanza kuelekea Sengerema.
Sengerema, sawa.
Nilivukia kivuko kinaitwa Busisi.
Sawa. Busisi.
Nitakupeleka siku moja.
Sema Mwanza kule mimi napapenda. Ndugu zangu wako kule wengi.
Na pale Busisi kuna daraja kubwa sana linajengwa kuunganisha kati ya Mwanza na Sengerema. Na tunaambiwa juzi kati hapa tunaambiwa mpaka mwezi wa 12 daraja litaanza kutumika.
Litaanza kutumika, sawa. Aliyemuua baba yake kumchoma mtoto kunyongwa, ukurasa namba 3. Mambo haya ya ukatili yanaendelea jamani. Mambo ya ukatili.
Tunakumbuka siku moja hapa tulizungumza habari ya kesi ya hukumu ya kunyongwa. Tukasema mahakimu wao wanatoa hukumu, lakini muidhinishaji wa kunyonga
Ni rais peke yake.
ni namna fulani ya unyanyasaji wa akili. Lakini kwa nini ufanye kosa mpaka ufikie hatua ya kunyongwa?
Anayetoa mamlaka anyongwe ni mahakama ama ni rais peke yake?
Anayetoa mamlaka ya kunyongwa ni rais, wanaotoa hukumu.
Ni rais, lakini hukumu ni mahakama. Sasa huko ukifikia ndugu yangu mpaka wanyongwa.
Kwa hiyo tunawatesa walioko madarakani kwa kuwapatia unyanyasaji wa akili, kwa sababu mtu kusaini kwamba fulani akanyongwe sio kitu kidogo, sio kitu kidogo.
Kweli. Sio kidogo kwa kweli.
Kwa hiyo tuwe wema, tutende mambo yale, tufuate sheria. Nadhani hili litaepusha mengi.
Yes, katika gazeti hili la Mwananchi anasema kasi ya saratani kwa watoto ya tisha nchini, habari unapata katika ukurasa namba 6. Saratani tunasikia kwa watoto sasa hivi, yani ni kila sehemu watu wanalia jamani. Tuzidi Mungu, lakini pia tusaidie jua ile. Lakini pia tuzingatie ile daktari wanaotuambia.
Nadhani moja kati ya vitu vya msingi sana vya kuzingatia ulaji,
Ulaji pia unachangia.
kwa sababu tukizingatia utaratibu mzuri wa afya wa ulaji, lishe bora, nadhani tutapiga hatua kubwa katika kuzuia hili, kwa sababu upatikanaji wa kansa ni rahisi sana kuliko kutibu kwake.
Mlo bora.
Ni ngumu sana kuitibu kansa.
Sawa. Jeshi la polisi kuchunguza kutekwa kwa kada wa Chadema. Hapa tumesikia kule Pwani. Kwa hiyo mwanamama huyu amepigwa vilivyo, ametishiwa. Sasa basi jeshi la polisi litafanya uchunguzi ni kina nani wamefanya jambo kama hilo. Habari unapata katika ukurasa namba 6. Ukitaka kupata nakala yako hakikisha unaenda sehemu sahihi, unanunua kwa bei utakayotajiwa, kisha usome kile ambacho kimeandikwa katika gazeti hili la Mwananchi.
Mimi kabla ya kuhama kwenda kwenye gazeti la Jamvi la Habari, Uhuru, gazeti la Uhuru, ukweli na ukweli daima, kuna habari kidogo ya kusikitisha hapa. Pembe afariki dunia.
Ndio.
Nadhani huyu ni maarufu sana, moja kati ya waigizaji wa kongwe, moja kati ya waigizaji ambao walikuwa wanafurahisha jamii.
Ni mwigizaji.
Anasema mwigizaji mkongwe wa filamu nchini Yusufu Kaimu almaarufu kama Pembe amefariki dunia jana katika hospitali ya Temeke jijini Dar es Salaam alipokuwa akipatiwa matibabu ya ugonjwa ambao haujawekwa wazi mpaka sasa.
Weko wazi. Mwenyezi Mungu azidi kuifariji familia ya kwake.
Ya familia ya marehemu basi na ndugu wote pamoja na Watanzania, kwa sababu hili ni pigo kwa tasnia ya uigizaji nchini.
Tasnia pia ya uigizaji.
Nami ninaingia katika gazeti la Jamvi la Habari, anasema utendaji wa bandari ya Tanga umeimarika.
Ndio.
Hii tunaipata katika ukurasa namba 4, na hapa tunaona meli zikishusha mizigo katika bandari hii ya Tanga, na katika maelezo anasema ni matunda ya uwekezaji wa serikali wa bilioni 429.1.
Ndio.
Tukumbuke kulikuwa kuna upanuaji wa bandari ya Tanga. Naona sasa matunda yameanza kuonekana. Anasema sasa ina uwezo wa kushughulikia meli kubwa zaidi kuliko hapo awali. Zamani kina kilikuwa kifupi, sasa wameongeza kina kimekuwa kirefu. Kwa hiyo meli kubwa sasa hivi zinatia nanga pale bandari ya Tanga.
Wow.
Ni maendeleo makubwa.
Wow.
Namalizia na habari ya mwisho kabisa hapa kwenye Jamvi la Habari, anasema Majaliwa ashuhudia madiwani wa CUF ACT Wazalendo wakirejea CCM.
Jamani. Tena.
Mbona tunaanza kukimbia mapema yote hii eh?
Ha.
Tusikimbie, tusikimbie.
Jamani, si ubaki pale ambalo ulichagua.
Changamoto zisikutoroshe mahali ulipo.
Kweli. Kwa sababu kuna wakati utakula matunda yake.
Utakula matunda yake. Changamoto zinakufanya uimarike.
Uimarike. Sasa watu wanakimbia.
Usikimbie changamoto.
Watu wanapenda kitonga eti.
Ukikimbia changamoto unaonekana udhaifu muda mwingine, lakini hatujui kwa nini wamehama, tusiwalaumu sana.
Sawa, mtazamaji wa SQF TV, nikimalizia katika gazeti la Habari Leo, barabara 10 kujengwa Dar es Salaam kukabili foleni trilioni 2.7 kutumika, zitajengwa kwa PPP.
Halo, trilioni ni zaidi ya bilioni.
Ndio. Yaani ndio trilioni mbili. Parefu kwa kweli. Sasa hapa wanajenga barabara 10 kwa sababu ya kuondoa. Unajua Dar es Salaam foleni ni kubwa sana.
Na juzi hapa kulikuwa kuna changamoto ya foleni kutoka Ubungo kuja huku tunapaita Mbezi. Watu walichelewa sana, kwenye foleni mtu amekaa zaidi ya masaa 4.
So unaona pale hivyo.
Yani hapo namaanisha kwenye ile foleni mahali alipokuwa tokea saa 8 mchana amekuja kuondoka pale saa 1 jioni.
Tunaona. Kwa hiyo wamefanya jambo kubwa sana, barabara 10 jamani, kwa ajili ya Dar es Salaam. Na alitimie jamani. Lakini Mwenda ataja mafanikio siku 100 TRA, lakini asilimia 81 waandikishwa siku 9 uchaguzi za serikali za mitaa. Lakini viongozi Chadema mbaroni fujo uandikishaji. Tofauti tuna hivi tuliona habari zingine zinaonyesha kwamba kuna sehemu yale makaratasi ya uandikishaji yamechomwa moto, vituo vimechomwa moto.
Yamechoma, ni kweli kabisa.
Jamani, nashindwa kuelewa kwa nini tunakuwa hivyo, watu wengi na taratibu ambazo zimewekwa. SGR kufanya safari Dar to Dodoma kila siku, lakini mwenye viwanja hifadhi za barabarani kutolipwa.
Kwa nini ujenge barabarani?
Unaelewa?
Kwa nini ujenge kwenye hifadhi ya barabara?
Mwenye viwanja hifadhi za barabara kutokulipwa. Na huwa wanaekaga zile biko kabisa zimeandikwa.
Wanaweka kabisa beacon kwamba hii hapa ndo mwisho wa barabara.
Na pia zingine zimeandikwa yani zimeandikwa ni kwa ajili ya barabara. Alafu hapo mtu anaenda kusogeza sehemu yake, anaiweka na uzio kabisa, inakuwa ndani kwake
Ana haki ya kutokulipwa.
kabisa. Nimemaliza katika gazeti la Habari Leo, mtazamaji.
Ana haki ya kutokulipwa. Mimi nagusa gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge, nalo litakuwa gazeti langu la mwisho siku ya leo. Gazeti hili limebeba habari kabambe. Kwenye habari picha hapa, habari kuu kabisa, namuona Mchengerwa akiendesha baskeli.
Ndio. Ni furaha jana.
Akiendesha baskeli. Sasa tutaona ni kwa nini ameendesha baskeli, lakini nikianza na habari ya kwanza kabisa katika ukurasa namba 3, anasema mtaalamu bingwa wa nyonga magoti toka Uingereza atua Dar es Salaam.
Ndio.
Mtaalamu bingwa wa nyonga magoti atua Dar es Salaam.
Magoti.
Kwa hiyo kama una shida ya nyonga, kama una shida ya magoti, basi fursa ni ya kwetu kupata matibabu. Habari nyingine anasema Mchechu achangisha milioni 117.8 ujenzi kanisa la Nabii Kilimanjaro. Hii tunaipata katika ukurasa namba 3, lakini ukurasa namba 4 kuna habari nyingine anasema kamishna TRA atimiza siku 100 akiainisha mambo 10. Aeleza mkakati wa kuongezewa wigo ukusanyaji nchini, amshukuru Daktari Samia kwa kumwamini.
Jambo zuri sana.
Ni jambo zuri sana, lakini ninamalizia na habari ya mwisho kabisa katika gazeti langu la Wamachinga sauti ya wanyonge. Habari kubwa katika gazeti hili anasema Majaliwa ashuhudia madiwani CUF ACT Wazalendo wakirejea CCM.
Kuchoropoka.
Mambo ni mengi jamani, mtazamaji, hatujui kipi kinachoendelea.
Yumo pia hapa kwenye ndiye ameeleza zaidi kidogo, anasema yumo pia katibu kata wa chama cha CUF.
Kazini kwangu kuna kazi.
Kazini kwangu bwana ni pamoto sana. Hawa waliohama, maelezo anasema waziri wa nchi ofisi ya Rais TAMISEMI Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa akienda kujiandikisha Rufiji mkoani Pwani.
Ndio.
Sasa ameendaje? Amepanda baiskeli.
Ndio.
Mimi mtazamaji, mpaka sasa sina la ziada kabisa kabisa. Nikukumbushe tu tumebakiza wiki siku chache sana kufika tarehe 28 na zimebaki siku 7, na hivyo wakazi wa Zanzibar na viunga vyake tuwaalike katika hospitali ya Mnazi Mmoja pale Zanzibar.
Na 8. Ndio.
Fursa ni ya kwenu kuitumia kwa ajili ya kurejesha tabasamu, lakini pia kwa ajili ya kumrejeshea kujiamini mwanao mwenye shida ya mdomo wazi.
Yes. Ndio, lakini pia bila kusahau The Same Qualities Foundation, tuna conference yetu ambayo itaanza mwezi wa pili pale Grand Melia hapa jijini Arusha jamani.
Arusha.
Kujisajili ni wewe tu. Yaani jamani, uingie kwenye tovuti yetu ya ndio.
Ya samequalitiesfoundation.org. Ukiingia pale utakutana na sehemu ya kujisajilia ya conference, na ukiingia pale utakutana na kozi za washa ziko za kutosha. Mdau wa afya, mdau wa elimu, karibu.
Karibu sana.
Hii ni ya kwako, fursa ni ya kwako, na kozi zetu ni kwa ajili ya huduma ya dharura.
Huduma ya dharura, yes.
Kwa hiyo sio tu watu wa afya peke yake, lakini nyanja zingine pia zote zinahitajika, kwa sababu huduma ya dharura kila mmoja anapaswa kufahamu.
Ndio.
Upande wa maaskari, upande wa trafiki ya sasa, kwa sababu wao ndo wanafika mapema sana katika maeneo ya matukio endapo ajali zikitokea.
Ndio.
Lakini pia trafiki wanakutana na watu wengi sana ambao kwa sababu moja mbili tatu fulani afya zao za akili haziko sawa, na hivyo anapokwenda kwa mtu kama yule anahitaji kuwa na ABC ya afya ya akili, lakini pia na ABC ya huduma ya dharura.
Yes. Yes. Mtazamaji, niseme asante sana kuwa nasi katika asubuhi ya magazeti, lakini pia nyuma kamera alikuwa Gladness Kohero, jina langu ni Pendo Godson.
Naam, naam, naam. Na sisi kwa sasa tunasema hatua moja kwa heri.
Tabasamu moja.